Umeelewa? Thamani ya Aziz Ki, wachezaji 10 wa Simba. Simba kama ana hela bwana, Simba hata kumnunua Aziz Ki. Simba kama ana hela kamshinda Mazoki.
Nikusaidie ndugu yangu.
Maliza.
Namsaidia ndugu yangu. Azam kilichowasaidia leo wamefukuza kocha kwa sababu Nabi Profesa alishamsoma yule kocha siku nyingi. Si umenielewa? Atakuja Yusuf bangu.
Tuna KMC, mbona umekuja kwenye shughuli ya watu?
Of course mimi ni mtu wa mchezo, kwa hiyo sehemu kwenye michezo lazima nipatikane. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu mimi ni mtu wa michezo, napenda mchezo wa mpira wa miguu, lazima niwepo sehemu ambayo kuna mpira wa miguu.
Kitu gani kimekufurahisha leo katika hii mechi?
Nimependa ushindani, mechi ilikuwa ushindani mkubwa sana. Azam wamecheza vizuri, kadhalika Yanga wamecheza vizuri, mechi ilikuwa ni ushindani, timu zote zimeonyesha uwezo na hii hapa inaonyesha kabisa kwamba ligi yetu inakuwa. Ukiangalia mikimbio ya Azam, ukiangalia mikimbio ya Yanga na ligi yote kwa ujumla, unaona kabisa kwamba soka la Bongo linazidi kukua.
Sawa, lakini kuna issue ya penalti ambayo imezua gumzo sana. Wewe ni mtani, hebu dondosha comment yako juu ya ile penalti, licha kwa watu wamekosa.
Kiukweli penalti ilikuwa chupi chupi. Lakini pia nimsifie Morrison kwa sababu ni mwongo mwenye uongo unaendana na ukweli. Kwa hiyo kimchezaji ni professional player, ameweza kumdanganya mwalimu, mwamuzi na mwamuzi akaingia katika 18 za Morrison. Ila kiukweli kulikuwa hakuna penalti.
Lakini umekubali kile alichokifanya Morrison?
Kwa mchezaji kafanya kitu kizuri kwa maslahi ya timu yake. Kwa hiyo tunahitaji tumpongeze kwa sababu kaisaidia timu yake, lakini ndio hivyo wamebebwa hawajabebeka, lakini ndio hivyo mchezo wa kimpira tu.
Wamebebwaje sasa wakati mwana Faisal anafunga magoli ya mbali?
Mimi nilichokuwa naongelea kuhusu penalti, lakini pia tu mimi niseme kitu kimoja. Na niseme tu kitu kimoja, Faisal ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mzuri sana. Hii hapa inazidi kutuonyesha kwamba wachezaji wa ndani kwenye game kama hii wakiwa wanaamua, tunaona kabisa hata wachezaji wetu wa ndani wanaamka. Hii ni ishara nzuri katika ligi yetu kwa sababu game ilikuwa ngumu. Yanga na wachezaji wengi wa kigeni ambao wanalipwa hela nyingi kama wakina Aziz Ki, wakina nani, wameshinda kuamua mechi, lakini mchezaji wa ndani anakuja kuamua mechi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania pia tunakujivunia kwenye hilo.
Leo umefukuza kocha, unahisi ni muda sahihi kabisa kufanya hilo jambo?
Ndio, Sahihi.
Mechi mbili tu.
Iko sahihi. Yaani kwenye swala la kufukuza kocha ni sahihi. Makocha na wachezaji wapo kwa kuajiriwa na kwa kufukuzwa. Na kocha afukuzwi tu kwa ajili ya performance mbovu. Si ndio? Kocha anafukuzwa kwa ajili ya masuala hata ya management. Kwa kama ukiwa unaweza kufanya timu ikawa na performance nzuri, lakini ukawa hauko vizuri katika management unaondoka. Kwa hiyo yule ameshindwa kuprove, ndio maana kaondolewa. Kwa ni sahihi, muda huu ameondolewa ni sahihi.
Lakini unahisi kama Onyango ndio sababu ya kufukuzishwa kocha?
Of course, kwa sababu mimi siwezi kuliongelea hilo, hata timu yenyewe haijatoa sababu. Na sisi tunasikiliza management. Management inaongea kwamba Onyango ni sababu. Ukimsikiliza msemaji wetu kasema kwamba kutokana na maslahi ya pande zote mbili hawezi kuweka wazi sababu za kocha kuondoka. Na sisi kama mashabiki wa Simba, sisi tunaheshimu sana maamuzi ya uongozi, hatuwezi kuongoza wote. Kwa hiyo viongozi wako pale wanaongoza timu, sisi tumekaa nyuma. Kwa hiyo sisi kama sisi mashabiki wa Simba ni watulivu, tunaheshimu maamuzi ya viongozi na tunawabariki. Watakaye tuletea tunaenda naye. Matoa yuko pale, kesho KMC anajaa, tunapiga tunamaliza. Kama kawaida hakuna wasiwasi na hilo.
Unajua, naomba nikwambie kitu kimoja. Huyo kocha kaondoka, kakafukuzwa na Onyango.
Ndio.
Umeelewa? Na yule kocha akagawa mkataba wa bajaji. Kocha yoyote mwenye akili timamu na kocha mkubwa hawezi akagawa mwaka mmoja. Kwa hiyo hawa Onyango, afu Onyango kasikia Kisinda anakuja, akawa anaogopa, anataka kuondoka. Kwa sababu tumetoka katika sensa ya watu na makazi, tukaenda katika sensa ya majengo. Kisinda akaja kufanya sensa ya mabeki Tanzania. Kwa hiyo wale mabeki waliongopa umri watajulikana umri sahihi. Kwa hiyo Kisinda akaja kufanya sensa ya mabeki ligi ya Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wale mabeki wazee, tunatoa tangazo, wale mabeki wazee wafanye safari ya kuondoka kama Babu Onyango. Kwa hiyo Babu Onyango kamponza yule vibukta. Ila tunachosema kitu kimoja, tunarudia tena, marefari wa Tanzania, hawa wachezaji wetu tuliowasajili sisi wachezaji wa gharama. Aziz Ki, thamani ya Aziz Ki, wachezaji 10 wa Simba leo amechezewa alafu kama ile. Umeelewa? Thamani ya Aziz Ki, wachezaji 10 wa Simba. Simba kama ana hela bwana, Simba hata kumnunua Aziz Ki. Simba kama ana hela kamshinda Mazoki.
Nikusaidie ndugu yangu.
Maliza.
Namsaidia ndugu yangu. Azam kilichowasaidia leo wamefukuza kocha kwa sababu Nabi Profesa alishamsoma yule kocha siku nyingi. Si umenielewa? Atakuja Yusuf bangu msogeze. Yule kocha alivyomfukuza ndio umetuharibia mfumo wetu sisi. Walikuwa wanapigwa kama ngoma. Walikuwa wanapigwa leo kama ngoma. Kwa hiyo Azam kapata bahati. Kaokota dodo chini ya mpela kupata sare. Ndio maana huyu anafurahi, anashokelea kila kitu. Lakini sisi tuko vizuri. Kwa hiyo Azam wasijisifu sana. Hawa ndugu zetu makorokoro.
Hawana mwalimu. Mwalimu ule umemsajilia wachezaji. Kaja akasema bora achukue mzungu. Mzungu naye garasa. Si umenielewa?
Mzungu garasa.
Sasa kinachofanyika, kilichotokea, yule kaondoka, mzungu naye ataondoka, anacheza boko, wanakufa goli 10 mwaka huu, wanashuka daraja.
Goli ngapi?
10.
Na nani?
Sisi tunampiga 10, Azam watampiga goli 6.
Wananchi.
Yaani uchache. Mimi nakwambia kwa sababu hawana kitu.
Kwa jina naitwa Bosi mchezaji, shabiki kindakindaki la AZAMFC. Hapa nilipo na maumivu. Mimi kwa kikosi changu, timu yangu ilivyo, siwezi kufurahia sare. Siwezi kupata sare na timu ndogo kama Yanga. Angalia usajili wa Yanga ni mbovu, angalia usajili wa Azam ni wa viwango vya juu. Wanaanza kujifariji, nisikilize, wanaanza kujifariji ya kusema kwamba tutaenda Chamazi tutamfunga. Ndio yale yale. Majuzi tu tumetoka kujifariji kwamba Taifa Stars tunaenda Uganda, tunaenda kupindua meza. Ndio yale yale tulipindua meza. Zaidi ya kupigwa magoli mengi tulipindua meza. Ndio yale yale. Sasa naomba nikwambie sasa, akija Chamazi huyu mtu anakufa goli nyingi. Nimesema anakufa goli nyingi kwa sababu gani? Dunia nzima unaona mchezo ulipokuwa, mchezo ulikuwa wazi wa Azam kushinda. Ila chupli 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 na namna ya kuwabeba beba tu basi, kuangalia angalia namna walau matokeo hawa songo washazimia hawa. Unaona wanaongea. Unaona wanaongea songo washazimia hawa. Serikali inajua, kwa hiyo na refa anajua kwamba hawa walikuwa wamejaza wengi, wangekufa, wangezimia. Kwa hiyo naomba nisisitize kwamba AZAMFC tumejipanga na msimu huu tunabeba ubingwa. Ndio.
Bwana, kuzungumzia issue ya penalti.
Ndio. Issue ya penalti ile ni mchongo dhahiri. Hawa wenyewe wanamjua kwamba mchezaji wao kidogo hazieleweki eleweki. Kwa hiyo sometimes kipindi kwa upande wa pili walikuwa wanasema chizi, wanambeza, wanafanyaje. Kwa hiyo sasa hivi yuko upande wao. Kwa hiyo hata mabovu anafanya wanaona ni sahihi kwa sababu yuko upande wao. Lakini ukweli ile penalty kwa chupli chupli, michongo FC, Malalamiko FC, na hapa hawana lolote la kusema, wanaumia. Wanashindwa kukuambia tu wanaumia. Hawezi wakamfunga Azam nyumbani hawa. Ndio.
Mipango yenu sasa, naona kocha mpya amekuja sasa.
Ndio, huyu kocha ana viwango vya hali ya juu. Ana CV yake ni kubwa. Kocha ukimwangalia tunasema huyu kocha anafaa kuchezea, kufundisha Manchester, kufundisha Arsenal, kufundisha Real Madrid. Ni kocha ambaye ndio
Lakini kocha huyo ambaye ameondoka zilikuwa sifa hizo hizo.
Sasa pamoja anakuwa na sifa hiyo tumemuona. Baada ya kumuona alikuwa kiwango chake kidogo, japo ametuweza kutuvusha. Tumekuwa nafasi ya tatu hali ya kuwa tuna timu ya kawaida, tuna wachezaji wa kawaida. Msimu huu tuna wachezaji wakubwa kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Naomba uelewe hiyo. Kuna mtu anaitwa Al Ahmada. Unamjua Al Ahmada wewe? Mdaka mishare. Daka penalty yule anashaikule daka risasi. Yule anadaka risasi, anadaka kila kitu. That's why umeona penalty ametema. Amekumbatia ule mpira. Nini? Faisal vipi? Chupri chupri. Chupri chupri. Wewe una maumivu. Kwa hiyo naomba nikwambie.
Poa bwana, asante.
Asante.
Umeelewa? Thamani ya Aziz Ki, wachezaji 10 wa Simba. Simba kama ana hela bwana, Simba hata kumnunua Aziz Ki. Simba kama ana hela kamshinda Mazoki.
Nikusaidie ndugu yangu.
Maliza.
Namsaidia ndugu yangu. Azam kilichowasaidia leo wamefukuza kocha kwa sababu Nabi Profesa alishamsoma yule kocha siku nyingi. Si umenielewa? Atakuja Yusuf bangu.